Oh yeah, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kutokana na issue ambayo ameifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Diva the Boss. Bwana Diva bwana amezungumza vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine bwana, mashabiki wa Harmonize Konde Boy wamechukizwa navyo, yani wamekerwa kabisa, wamechefukwa, hawajavipenda hata kidogo. Hili swala bwana limetokana na kwamba Diva alianza kumkandia Harmonize kwa muda mrefu sana, na hii issue bwana ni kwamba Diva tumeiona sio tu kwa Harmonize, ni kwamba alianzaga na Alikiba. Diva alikuwa ni shabiki mkubwa wa Alikiba. And then akahamia kwa Diamond Platnumz. And then wakati huo alivyohamia kwa Diamond alikuwa anamsema vibaya Alikiba, na inasemekana kwamba mpaka mambo ya mapenzi yalikuwa yanahusishwa, yani kwamba Ali alimkataa Diva na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya Diva kuhama kwa Alikiba, alivyoingia kumshabikia Diamond Platnumz akawa anamkandia Alikiba. Mwisho wa siku ni kwamba mambo yakawa tofauti tena, Diva akaanza tena kumkandia Diamond Platnumz na moja kwa moja akawa anamsifia Harmonize. Hiyo ni baada tu ya Harmonize kujitoa pale WCB, na pia vile vile kuna vitu vingi sana vilijitokeza, na ikasemekana mpaka wale wakina Killy pamoja na Chidi walivyojitoaga Kings Music ilikuwa na kwenda Konde Gang, ilikuwa ni moja kati ya mipango ya Diva the Boss. Sasa baada ya hapo ni kwamba baadaye ni kwamba tukaona ghafla tu tena Diva akaanza kumsifia Diamond Platnumz na mpaka mwisho wa siku akawa ameajiliwa pale Wasafi FM na Wasafi TV, tukawa tunamuona Diva akiwa pale Wasafi na akawa anamsifia Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuonekana anafanya kazi Wasafi na kumsifia Diamond, Diva akawa sasa anamkandia tena Harmonize, na hicho ndo kitu ambacho tumekuwa tukikiona mpaka sasa hivi ni kwamba Diva amekuwa yuko very against Harmonize kwa kila kitu kwa namna moja au nyingine. Tumemwona Diva akiwa anakandia Konde Gang nzima, management kwa ujumla, lakini pia vile vile tumemwona Diva akiwa anazungumzia mpaka mahusiano sasa ya Harmonize, ambapo ni vitu personal, na tunafahamu kwamba mahusiano ya Harmonize Konde Boy bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vina make headline sana. Sasa this time around, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba Harmonize ameanza vizuri sana mwaka huu wa 2023. Hii ni kutokana na mafanikio makubwa sana ya video yake ambayo ameitoa hivi karibuni, yani recently ametoa video ambayo inakwenda kwa jina la Wote, moja kati ya video ambazo ni kali sana, na video hii imepokelewa vizuri na imetrend sana kutokana na uwepo wa bibie Feza Kessy katika hii joint. Sasa uwepo wa Feza Kessy bwana kwenye hii video moja kwa moja umesababisha video hii iwe na mafanikio makubwa, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Dulla Makabila alikuwa anasumbua kwelikweli jiji kwa takriban zaidi ya wiki. Kijana huyu tokea atoe wimbo wa Pita Huku ulipokelewa vizuri mno na ukawa una trend ukiwa namba moja kwa takriban wiki nzima. Hii ilikuwa ni issue ambayo kiukweli hata Diamond Platnumz naye pia akaachia nyimbo ya Chitaki na vitu vingine kama hivyo, akaachia kuna nyimbo kadhaa ambazo Diamond ameziachia, lakini still hazikuwa na mafanikio makubwa kwake kutokana na kwamba namba moja pale on trending, kwa sababu hapa Bongo moja kati ya vigezo ambavyo vinaangaliwa sana na watu kwamba hii ngoma imekubalika au imepokelewa vizuri na mashabiki ni kuwepo kwa zile trending, yani trending tab za YouTube zimekuwa ndio kama vile kipimo au kigezo ambacho kina determine au kina define swala zima la mafanikio ya msanii kwa ujumla, yani kigezo cha YouTube views pamoja na trending number zile ndio kinachosababisha tuone kwamba hapa hii ngoma imefanya vizuri. Sasa kitu ambacho tumekiona ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba wazi kabisa kwamba katika upande wa Dulla Makabila amefanikiwa sana katika kuachia tokea alivyoachia ile ngoma yake ya Pita Huku, na ukizingatia ukilinganisha na upande wa pili huku wa Diamond Platnumz, yeye hakugusa kabisa this time around, ni kwamba hakugusa kabisa namba moja. Namba moja ilikuwa ni nyimbo ya Dulla Makabila, lakini sasa Harmonize alivyokuja kuachia wimbo wake huu wa Wote, ile video audio ilishatokaga kitambo. Tunafahamu tokea mwaka jana ile audio ilishatoka ya wimbo huo wa Wote, lakini video kuwepo kwa Feza Kessy na ile chemistry iliyofanyika mule, zile scene zilizoshutiwa, ile video ilivyotengenezwa na director Ivan imekuwa ni the best thing ever kwa Harmonize, na imefanya ngoma hiyo imerock moja kwa moja to the top mpaka namba moja on trending, ikamshusha Dulla Makabila. Sasa hii issue bwana, na hii pia imekuwa boosted kutokana na uwepo wa Feza Kessy, na watu wakaanza kuspeculate kwamba kuna mahusiano kati ya Feza Na HARMONIZE, lakini pia Feza Kessy akaja kuicapitalize hii situation baada ya kuandika kwamba baada ya yeye kujiita Feza Konde, ambapo DIVA ndo hapo sasa alipoingia katika hilo swala. Ni tunaweza kusema kwamba haya yote ni mafanikio ya HARMONIZE kwa mwaka huu hapa mwanzoni kabisa wa mwaka huu, ambapo DIVA ameyaingilia kati kwa kuanza kumkandia Feza Kessy kwamba aache kujiita majina ya Konde kwa sababu ni kama vile anatafuta, inavyoonekana ni kwamba anatafuta follower, like na comments. Sasa hicho ndo kitu ambacho kimewakera wabongo wengi sana. Hususan mashabiki wa HARMONIZE wamekerwa na kitendo cha DIVA kumuingilia HARMONIZE. Amekuwa akimkandia, lakini sasa mpaka ameanza kumsumbua na kumsema vibaya mpaka Feza Kessy ambaye inasemekana kwamba ni mpenzi wa HARMONIZE. Lakini yote hii ni kwa ajili tu ya kuboost popularity na mafanikio ya mtu mzima Konde Boy. Sasa DIVA alivyoingilia hivi bwana, wa mashabiki wa Konde Boy wamekuja juu kweli kweli, tunaweza kusema kwamba wameandamana huko mitandaoni, wamedondosha madongo mengi sana kwa DIVA. Bwana, page kadhaa zimeposti picha za DIVA na kuanza kumkandia na kumkosoa, kumzodoa kwa namna moja au nyingine, lakini yote hayo yametokana na yeye tu kwenda kucomment au kwenda kumchamba Feza Kessy kwamba kwenda kumchamba Feza Kessy baada ya Feza Kessy kujiita Feza Konde. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na tumeifuatilia hii issue kwa ukaribu sana, na Feza Kessy naye pia alivyoona kwamba DIVA amemdondoshea dongo, naye pia akamjibu kwamba yeye ataendelea tu kuwa kimya, hatomjibu kwa chochote. Hiyo alijibu Feza Kessy kupitia Twitter page yake, alitweet hivyo kupitia Twitter huko and then akapiga screenshot na kuipost katika Insta story. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba kuna page hapa ambayo inamsupport HARMONIZE, wameandika kwamba bwana, sisi pia kama mashabiki wa HARMONIZE hatukupendi, alafu akaweka pale picha ya DIVA. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna caption hapa imeandikwa kwamba hatukupendi na sisi, alafu cha kushangaza unafikiri tumesahau kuwa ulikuwa unaomba hela kwa HARMONIZE. Wewe dada koma, tuachie msanii wetu. Wameandika hivyo. Alafu comment za wadau huku bwana zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mbona huyu dada amekuwa mbaya anatisha hivyo. Kwa mtu mwingine anasema huyo ni mgumba hana muda, ataachwa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu dada sijui kama anajiangaliaga kwenye kioo au labda ana vitu vingine ukiachana na hiyo sura. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, na hatumpendi kwa kweli huyu dada hata kidogo, hatumpendi kwa kweli na uzee wake. Hizo ni comment. Huyu anaitwa Rujewa Boy underscore. Monica amekuja ameandika kwamba bwana, hakuna mtu mnafiki kama huyu Kigagula. Okay, kwa mtu mwingine anasema da bwana, kumbe huyu dada ni mbaya hivi. Huyu anaitwa Juma Limbende ameandika hivyo underscore. Kuna jamaa hapa anaitwa Salum Kibwana anasema kwamba mbona anaogopesha huyu mwanamke jamani, mbona sura kama Kigagula au mzimu ndio nani? Amevimba uso kiasi hiki. Kwa mtu mwingine kuna mtu hapa anaitwa Ruti Deti ameandika kwamba tena akome. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mbona amekuwa na sura mbaya hivi huyu dada. Kwa jamaa mwingine anasema bwana, nasikia kipindi chake watu hawakipendi siku hizi kwa ajili yake, itakuwa walikuwa wanamsikiliza wanasikiliza watu wa maana. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli sauti ndogo hatari, kumbe anajibana pua ila lisura sasa kama pua la Baba Levo, ingawa namkubali Baba Levo. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kwani Insta ya Tanzania ni ya Hamo? Ingekuwa comment zinalipa aisee, watu wangefaidi, hasa H Baba na Kipara. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiachana na hivyo, pia vile vile kuna jamaa mwingine naye pia amepost picha ya DIVA afu akaandika kwamba bwana, kiukweli kwanza kabisa tunakuheshimu, tunakupenda na tunakuhurumia. Naomba uache kumsema vibaya msanii wetu kwa ajili ya kumfurahisha Mwambino, wakati mapungufu ulionayo hayafai hata kupostiwa mitandaoni. Wameandika hivyo, huo ni ujumbe wameupeleka kwa DIVA the Boss. So ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.